Chama cha Walimu Mkoa wa Kilimanjaro kimelaani vikali mauaji ya mwenyekiti wao wa chama wilayani Rombo, Turo Hiza, ambaye ameuawa kikatili na kisha mwili wake kutupwa barabarani eneo la Mrere karibu na shule ya sekondari ya Sahauritanga. Akitoa tamko la kulaani mauaji hayo, kaimu wa chama cha walimu mkoa wa Kilimanjaro, Caroline Ng'eleshi, amelitaka jeshi la polisi wilayani humo kuchunguza kwa uzito wake tukio la mauaji ya mwalimu huyo, hali ambayo amesema linahatarisha usalama wa walimu na kuwajengea hofu.
Na sisi kwa ngazi ya mkoa tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha kiongozi wetu wa chama ngazi ya wilaya, msemaji wa chama ngazi ya wilaya, ambaye mauti umempata kwa namna ya kikatili ya mauaji. Sisi kama mkoa tumeshirikiana na wilaya ya Rombo ambako ndiko tukio limetokea katika kulaani vikali swala hili ambalo ni la kuua mtumishi wa serikali. Mwalimu Turo Hiza ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama cha walimu ni mwalimu mwajiriwa wa serikali kwa nafasi ya mwalimu mkuu wa shule. Ni kiongozi wa serikali ambaye anatekeleza majukumu yake kwa ajili ya serikali. Kitendo cha kuuawa kinyama na kikatili alichofanyiwa ni kitendo kibaya ambacho hakina taswira nzuri kwa jamii. Tunalaani vikali kitendo hicho na tunaiomba serikali hii sikivu ilichukulie swala hili kwa uzito wake. Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Rombo isilale, ifuatilie kwa undani na kwa kina ili wahalifu hawa waliotekeleza jambo hili ambalo ni hatarishi kwa afya ya utumishi wa walimu katika wilaya hii ya Rombo liweze kuimarika na walimu waweze kufanya kazi katika mazingira ya usalama wakijiamini kwamba wako salama kulitumikia taifa lao. Ni jambo ambalo sisi hatujafurahishwa nalo na tunalikemea kwa sauti kubwa, kwa maana ni jambo ambalo sio la kibinadamu.
Akizungumzia matukio ya kuuawa kwa walimu wilayani humo, katibu wa CWT wilayani humo, Kondra Stephen, amesema matukio ya walimu kuuawa wilayani humo imekuwa ni kama desturi na kwamba tukio la kuuawa kwa mwalimu Hiza sio tukio la kwanza.
Katika kulinda na kutetea amani ya nchi, hasa kwa sisi watumishi wa wilaya hii. Na hili tatizo au hili tukio nasemea hivyo kwa sababu si mara ya kwanza kwa mwalimu kuuawa. Naona kama ni vitendo ambavyo vinataka kuendelea. Nikikumbuka mwaka 2020 mwezi Mei tarehe 30 aliuawa mwalimu katika maeneo haya ya Mashati. Alikuwa anaitwa Mwalimu Angelita Sudi. Tarehe 30 mwezi wa 11 2020 naye aliuawa kwa kuchomwa kisu kama alivyochomwa mwalimu mwenyekiti. Kwa hiyo ni vema tukaangalia, tunaweza tukawa tunaona kwamba ni vitu vya kawaida, kumbe inawezekana kukawa na kitu fulani kinachoendelea kususaidi walimu. Kwa hiyo hiki kitu mimi naomba tunikilaani, lakini sio hilo tu. Mwaka 2019 pia kuna mwalimu aliuawa kwa mtindo huu wa shule ya msingi Kilahoi ambako mwaka 2019. Kwa hiyo ni vitendo ambavyo tunapaswa tuvilaani wote ambao tunapenda amani lakini pia na utulivu kwa utumishi. Ni vema tukavilaani hivi vitendo, lakini tusisitize wanaohusika na haya mauaji. Haiwezekani akawa ni mtu mmoja au wawili wanaohusika, na mimi nafikiri kwamba vyombo vya dola vilifuatilie. Lakini nishukuru sana kwa jeshi la polisi, jana lilionyesha ushirikiano hasa kwangu. Lilionyesha ushirikiano na tulishirikiana sana mpaka hatua ya mwisho. OCD kwa kweli kwa jana siwezi kusema vibaya, alionyesha ushirikiano wa hali ya juu sana. Mpaka saa 12 alikuwa field anafuatilia swala hili.
Kwa hiyo naomba tu kwa jitihada hizi walizozionyesha jana ziendelee. Mwisho wa siku nafikiri kwamba hivi vitendo vinaweza vikakoma, lakini tunalaani sana sana kwa kitendo hiki kinachoendelea. Lakini pia niombe kamati ya ulinzi na usalama kwa ngazi kwa wilaya yetu ya Rombo pia likemee. Nafikiri ni vema tukajitokeza hadharani, viongozi wanaohusika, viongozi hasa mkuu wa wilaya anapokuwa anafanya.
Naye kaka wa marehemu Hiza, Christopher Hiza, amesema kifo cha ndugu yao ni pengo kubwa kwa familia, kwani alikuwa na mchango mkubwa katika familia yao, ambapo ameiomba serikali kuhakikisha haki ya ndugu yao inapatikana.
Kwa majina mimi naitwa Christopher Mhando Hiza. Huyu Bwana Turo ambaye marehemu ni mdogo wangu wa tumbo moja. Mimi ni mkubwa kwake. Kikazi niko Arusha, ni mwalimu wa sekondari eneo Ngaramtoni. Kwa nilipata jana taarifa asubuhi, nilipigiwa simu na marafiki zake kwamba ndugu yangu amevamiwa usiku na ameuawa na mwili ushahifadhiwa hospitali ya Huruma. Basi nikafanya taratibu za kiofisi, nikapata ruhusa, nikaja. Kwa hiyo tukio hili limetukuta kama familia, tumeumia sana sababu alikuwa ni tegemeo sana ndani ya familia kwa kushirikiana na ndugu wengine. Swala ambalo limetuumiza sana kama ndugu, kama familia. Hali halisi kwa hivyo.